Watu letewa maua. Umesikia? Ukikuja kuona mtu airport unafai kuleta maua. Utaenda kupiga.
Ah ah.
Naona nirusha wewe mwanamke umekuja saa hii.
Unaniongeleshaje?
Wewe ni wa kukaa, unaanza kunirushia rushia hizo mavitu uone.
Mimi ni wakukam nini na tuko hadi na mtoto?
Eh, ode kudo.
Ah ah, ona. Eunice.
You are the first person I called.
Si nimekwambia nilikuwa na shughuli.
No, me I don't care. Me I need the car.
Eh?
I want to see the car.
We malaya wewe. Mimi nilikuwa nimetulizana wewe. Tunaishi na wewe.
Ona hata bei hapa najikasirisha kasirisha hapa
Kumbafu. Najikasirisha
Jonte, nyi
ujinga.
nini?
wawili mko na yeye.
Nataka mtoi, unasikia?
Unaona vile amefurahi?
Nataka mtoi.
Skata skata.
Unajua ungekuwa mwanaume mwerevu ungeona vile amefurahi hivi ni amechukua mtoto. Lakini juu unakuanga na uji na makamasi kwa akili, huwezi ona Jonte.
Unaona
We mwenye uko na akili umepoteza mtoto. Look at you.
Huwezi ona.
Uliniita tasa, mimi siwezi zaa, mtoto amepotea.
Mimi siko hapa juu ya mambo ya tasa. Mimi nataka mtoto wangu. Ni nini hatuelewani?
We mtoto wako ulinipea?
Ni wewe uko na yeye najua. Jonte, ongelesha msichana wako anipe mtoto wangu.
We, mimi sipendi watoto, ningependa mtoto ningezaa.
we
Mimi siwezi chukua mtoto mkubwa kama huyo, mimi sijui hata mafi wewe.
Eunice.
Mtoto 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 nini wewe?
Yaani, eh?
Umesikia mimi sina tumbo ya kuzaa? Haya.
Kaeni na mali mnipe tu mtoto wangu.
Wewe dem cheki hapa wewe.
Ako hapa kwa tumbo kuja umtoe.
Wewe, mimi sitaki hapa kunini na wewe, kushinda hapa nimebishana na wewe.
Mafi wewe.
Umekuja hapa saa hii umenipata hapa umeniita unaanza kuniambia mambo ya mtoto.
Mtoto.
Wewe ndio unajua mali mtoto wako.
Jonte, mimi sijui mtoto wako wapi.
So unataka tufanye
Alienda wapi?
Nyinyi ndo mmechukua
nini?
Si ndio ulikuwa na yeye?
mtoto. Mimi sijui
Wewe
Tunachukua mtoto
mtoto
sio tumekuja na wewe
tupeleke we
wako wapi.
ukiwa na yeye.
mtoto
Mimi mnipe mtoto wangu.
Wewe ndio umekuja hapa hivi ukiwa na mtoto.
tunachukua mtoto tupeleke wapi?
Si ndio ulienda na mtoto?
Unoyu?
Wewe hapa kwenda kupiga umalaya zako uko unakuja
Kwani
Umalaya gani Jonte?
kuniletea ujinga hapa.
unaenda unakulwa huko na wanaume alafu na
Mtoto wangu ako wapi?
Nyumba.
Na ako wapi?
sasa unafanya tunataka tufanye.
Si ndio ulikuwa na yeye? Ama ile siku tulikuwa hapo hatukuwa na wewe?
Jonte, mtoto hayuko kwa nyumba. Jonte, mtoto wako wapi?
Ako wapi? Yeah.
Jaden, mimi sijui.
So unataka tufanyaje? Kwani hapa kuna mtu unajua ni DCI?
Hello, hello guys, hope mko poa hapo hivyo, msaidie kusubscribe, alafu pia comment section usikose kuweka hapo comment, hiyo ndo inakuanga kitu ya kwanza. Na the same same bado wameniita hapa hivi leo na Eunice, juu ameniitia nini juu tuliachana kimadharau sana. Sasa Eunice, mbona unacheka nani? Acha kuchekelea mwenzako, unaona? Unaona, ukiona kama mtu maybe ako na shida nini na nyinyi ndo mmehold vitu zake, haina haja uanze kuchekacheka na kimadharau na mnashikana mbele.
Wewe kucheka kwani kucheka kuna shida?
Hapana, sijasema eti kucheka.
Sifai kucheka.
Kwanza sema
Sijasema eti hadi mpaka kwa matanga unacheka.
Haya sawa, endelea.
hadi kwanza statement yako iangalie vizuri. Ati sisi ndo tumehold vitu zake.
Vitu zake so tufai kucheka. Maisha ifai kuendelea.
Sasa juu tumehold vitu zake tusicheke.
Haya.
Hapana, Jonde tu.
Tusikuwe na furaha. Na kwanza hizo vitu zake we
Tulia.
Tuendelee babe, acha.
unaonekana bado uko na tu story zako wewe.
Sasa mi niko na stori zangu aje? Mbona mnaniekea lawama?
Sawa, tuendelee.
Nimefanya nini ndo mniekee lawama shwali we na mama Azua kwako?
Wewe ukikuja hapa ati sisi ndo tumehold vitu zake, vitu zake gani?
Si mambo na apartment, mambo na
Na hii story tulishamaliza.
Ameniita wapi sasa?
Si last time tulimaliza hii shit tukasema hakuna vitu zake hapa.
nini?
Na wewe ulikuwa.
Hapana.
Sara.
Leo ngori ni gani?
Nini huyu? Na hiyo mdomo yake kubwa, mbona amenyamaza hivyo leo?
Ai, hapana, hatujakuja hapa matusi, please.
Sara.
Yes.
Mimi sitaki maneno mingi.
Umetutia nini?
Taki maneno mingi.
Wabaki na mali, wanipee tu mtoto wangu.
Mtoto tena, unajua ni surprise.
Unamaanisha nini?
Sara, sisi hata tumemalizana hapa, nikienda nyumbani mtoto wangu hayuko. Mimi nipeeni tu mtoto wangu.
Guy.
Unamaanisha?
Ngoja. Hata mimi niko na swali.
Eh?
Mimi nina swali. Mimi nilikwambia nimezaa kweli?
Hapana, hatujaongelea mambo na
Mi wanipee, nipeeni tu mtoto wangu tafadhali.
Sasa ngoja. Sikia. Mimi sijazaa na the last time aliniambia aje mimi nizae mtoto wangu, si ndio?
Eunice.
So the last time I checked mimi sikuwa na mtoto. Na sasa sijui yeye story za mtoto zinaingia wapi. Mimi hata I thought ameamua tukae na mali, ameamua kurudi majuu, atafute pesa yake.
Eunice. Yaani utoke mahali umetoka ukuje uniambie sijui mahali sijui nini, eh? After hizo vurugu zote hizo kelele zote sasa unakuja kwanza kuniambia mambo ya mtoto.
Jonte, nipee tu mtoto.
Acha ujinga.
Jaden ako wapi?
Unataka kuninulia mdomo na unaniambia mambo ya mtoto, mimi sijui mambo mahali mtoto wako.
Mtoto mgani?
Wewe hapo kwenda kupiga umalaya zako uko unakuja
Kwani
Umalaya gani Jonte?
kuniletea ujinga hapa.
unaenda unakulwa huko na wanaume alafu na
Mtoto wangu ako wapi?
Nyumba.
Na ako wapi?
sasa unafanya tunataka tufanye.
Si ndio ulikuwa na yeye? Ama ile siku tulikuwa hapo hatukuwa na wewe?
Jonte, mtoto hayuko kwa nyumba. Jonte, mtoto ako wapi?
Ako wapi? Yeah.
Jaden, mimi sijui.
So unataka tufanyaje? Kwani hapa kuna mtu unajua ni DCI?
Ni nini wewe mwanamke? Unaenda unakula huko na wanaume unapiga umalaya.
Ngoja kaeni tu na mali, nipeni mtoto wangu. Kaeni na mali mnipe tu mtoto wangu.
Hapo hapa kwa tumbo kuja umtoe.
Mimi sitaki hapa kunini na wewe, kushinda hapa nimebishana na wewe. Umekuja hapa saa hii umenipata hapo umeniita unaanza kuniambia mambo ya mtoto.
Mtoto.
Wewe ndio unajua mali mtoto wako.
Mimi sijui mtoto wako wapi.
So unataka tufanye
Nyinyi ndio mmechukua mtoto. Mimi sijui mtoto wako wapi.
Ukiwa na yeye.
Mtoto nipe mtoto wangu.
Tunachukua mtoto tupeleke wapi?
Hapa hivi ukiwa na mtoto.
Uno huyu.
Si ndio ulienda na mtoto?
Mtoto yuko kwa nyumba.
So ndio tufanye.
Jonte nipe wewe msichana, nipe mtoto wangu.
Wewe kijana, acha ujinga, unamwambia akupe mtoto wako akupe akiwa wapi?
Umechukua mtoto wangu. Aya, bakini na mali mnipe tu mtoto wangu please. Nipeni mtoto wangu.
Si kwa ubaya.
Mtoto wangu hayuko Sara, mtoto wangu hayuko kwa nyumba. Sara nimemtafuta mtoto wangu hayuko.
Mtoto wako anaishi peke yako.
Sasa umemtafuta, sisi ndo tumemchukua, si ndio?
Ama location imekuonyesha sisi ndo tuko na mtoto.
Hizo siku zote. Yaani tumeachana na nyinyi lini? Juzi tu, si ndio? Hiyo siku tumeachana na nyinyi, eh? Sisi unajua mali tulienda? Eh?
Jonte, mtoto
Na ulienda wapi after tumeachana hapo?
Mimi nilienda kwa nyumba sijapata mtoto. Nimetafuta mtoto jana yote.
Ulienda kwa nyumba, si ndio? Hapo tukitoka tulitoka na nani? Tulitoka pamoja.
Hey, tulitoka pamoja, kila mtu akaenda kwake. Tulichukua mtoto sa we.
Wewe kama umeenda
woman, hebu jiangalie
zako wewe.
Ndakuachia ona. Sana.
Uliniita tasa, kumbuka.
Mimi ndakuachia. Mimi acha
Wacha beba.
Malaya gani Jonte?
Mtoto wangu anapotea na unakuja hapa kwanza kuniekelea mimi ndo niko na mtoto.
Mbona hukuja kukana mtoto? Mbona ungeweza kulea mtoto? Mimi sijui mtoto ako wapi. Sijui Jaden ako wapi. Unataka nimtoe wapi? Si mnipe mtoto wangu.
Unaona mali ulimwacha hapo hapo, wewe ndo mtoe hapo.
Hayuko kwa nyumba.
Sawa, endo mtafute mali mtamtoa, sitaki kujua.
Mbona anacheka? Mbona bibi yako anacheka?
Mimi nacheka kwa sababu uliniita tasa, mimi siwezi zaa.
Siko hapa juu ya mambo ya tasa. Mimi nataka mtoto wangu. Ni nini hatuelewani?
We, mtoto wako ulinipea.
Ni wewe uko na yeye najua. Jonte, ongelesha msichana wako anipe mtoto wangu.
We, mimi sipendi watoto, ningependa mtoto ningezaa. Mimi siwezi chukua mtoto mkubwa kama huyo, mimi sijui hata mafi wewe.
Eunice.
Mtoto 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 nini wewe?
Yani,
umesikia mimi sina tumbo ya kuzaa? Kumbafu. Careless woman. Ulikuwa umeenda kupiga umalaya huko na dinywa na wanaume alafu unakuja hapa.
Hino niambia hapa hivyo mambo ya mtoto na wewe uko na mtoto.
Wewe ni malaya. Wewe mtoto amepotea kwa nini? Hajaipotea hiyo miaka yote, mbona amepotea juzi?
Alikuwa kwa mikono ya mtoto wenyewe.
Nyinyi mmechukua mtoto wangu, si ndio? Mnataka kunifilisisha juu ya mambo ya mali. Bakini na mali mnipe mtoto wangu please.
Mtoto mgani?
We msichana, mimi we.
Wewe
mimi nikitaka mtoto nitajizalia mtoto wangu. Umesikia? Usiseme tumechukua mtoto wako. Mtoto wako ninachukua nipeleke wapi mimi? Kwani mtoto tena amekuwa pesa ati nitaficha?
Nipeni mtoto wangu Jonte. Jonte. Bibi nako wapi?
Wewe mwanamke.
Si mnipe mtoto wangu.
Wewe unaonekana wewe ni kama uko na kichwa mbaya, si ndio? Eh? Inaonekana ni kama umechoka na kuishi, si ndio? Wewe yani mali umetoka, umekuja na mtoi. Umemweka mali ulimweka, ulimwacha wapi kwanza, kitu ya kwanza?
Mtoto niliacha mtoto kwa nyumba.
Alafu
na mimi sijampata tena kwa nyumba. Nyumba yangu yenye naishi.
Umeenda umalaya.
Niache.
Umesahau mtoto. Unakuja kusema tunaiba mtoto. Tunaiba mtoto tupeleke wapi?
Tu leo. Sawa? Nisikie mtoto amerudi na wewe ndio unaenda kumtafuta.
Ama Ama amechukuliwa na mzungu wa majuu, ama ulikuwa na afya na mzungu wa majuu.
usinisumbue.
Please.
Mimi
nipeni mtoto wangu. Nipeni mtoto wangu, mimi sijui ako wapi.
Wewe ndo wazimu hapa. Mtoto ni wako na mimi hata sijaimuona. Nilimuona sijui siku gani huko. Sawa. Kwa hivyo mahali umepeleka mtoto, ujue mahali umempeleka. Kama ulipiga umalaya ukamwacha kwa club zenye unaenda kudinywa na wanaume, mwende umtafuta huko. Umesikia? Usikuje hapa kusema mtoto. Mimi niko na tumbo naweza zaa. Mbwa. Sijui na sitaki kujua. Wewe ndio utafuta
mjinga sana.
Wewe mwerevu, wewe mwerevu. Hiyo werevu yako unajua imekupotezea mtoto. Unajua umepoteza mtoto. Wazazi wangu wako nitakuua.
Mtoto ako 7 years.
So unataka mtoto 7 years nachukua nipeleke wapi mimi? Nifanye nini na mtoto wa 7 years?
Wapi nilikuwa naye?
Na mtoto wangu.
Mimi ndo
najua ni nyinyi mko na huyo mtoto juu ya mambo ya mali. Nimewambia nimewaachia mali mnipe mtoto wangu.
Unajua kikulacho kinguoni mwako labda hata ni Sara hapa mwenye atushuta ako na mtoto wako.
Wewe tena mimi natokelezea wapi? Pia
wewe kwanza ndio umekuwa ukitembea tembea na yeye
huko. Kwa hivyo hata unaweza taka hii mambo yako iendelee, ndio maana unachukua mtoto.
Azini aje? Sisi mimi kitu inakuja tu sinakuja kusaidia huyu mpea.
Kwanza mtanipea mtoto.
Unamsaidia aje?
Kwanza
Mtoto wake ako wapi na amekuwa naye pia wewe?
Cheki, hebu sikia hapa. Mlikuwa wawili, si ndio? Mali mlitoana mimi sitaki kujua. Unaona?
Mtoto sasa amepotea.
Unaona mtoi? Mtanipea yeye.
Takupea aje Wewe kwanza huko mtoto hata huko unalea.
Mtanipea huyo mtoto. Wewe
Sasa unataka kujifanya hapa vile unajali mtoto amepotea.
Tulienda naye.
Mimi najua hata ujali mtoto.
Ona, sawa sawa. No, ngoja ngoja babe.
Mdomo sasa.
Hatujali, enda utafute mtoto wako na huko malaya wewe na usiwe tutafuta tena. Umesikia? Umbwa.
Wewe.
Sasa mbona mnamwachanisha?
Sikiza hivi.
Sasa hiyo ni haja ya nani?
Nakupea tu leo peke yake. Kesho na kama hapo hivyo mali unaishi, sitaki kujua ni wapi. Nataka nipate mtoto wangu.
Umpate wapi? Jonte mtoto hayuko. Mimi ndafanya nini?
Mali umemuweka ndo mtafute huko. Unasikia? Hiyo umalaya yako
Alimwacha kwa klabu akipiga umalaya huko. Alimwacha kwa klabu alichukuliwa na mzungu maybe walikuwa naye huko majuu.
Cheki. Huyo mtoto namdai. Unasikia? Namtaka.
Sijui mtoto wako wapi. Hivi sijui mtoto wako.
Utajua mali yako, unasikia?
Wapi? Nikutolea wapi?
Unajua utaenda kumtoa. Kumpafu wewe, utaenda kumtoa. Wewe usiniambie ujinga.
Nani unacheka hivyo mwenzako na mwenzako ako
Junior ameficha huo mtoto.
Wewe malaya wewe, we.
Mbona unacheka like unajua behind the scenes?
Mtoto amepotea.
Kwani mimi inanihusu aje?
Wewe, sikia, nimekuwa
Ni wewe uko nayo.
Nifiche Ngoja, mtoto
na yeye, sawa? Nimekuwa na yeye.
Tafadhali nipeni tu mtoto wangu.
Sasa nimekuambia sina mtoi. Ni nini usikii? Eh?
Sasa mali tuko nayo
Mbona wife anacheka cheka?
Unatumia masikio ama ni mabakuli una umeweziko huku unasikia nazo? Nimesema sina mtoi na wewe ndo unajua mali mtoi yako.
Ndaongeza pesa, nipeni tu mtoto.
Utaongeza pesa gani? Umesikia niko na shida ya do? Eh?
We.
Unasikia niko na shida ya ganji?
Suffering. All my enemies are suffering. All their plans are.
Mbona unafanya hivyo mwenzako akina ako stranded, ako into depression juu ya mtoto?
Mimi kwani mimi nimezaa? Mimi kwani nimezaa?
Inatuhusu na nini?
Akwenda huko.
Akufe.
Si ulikuwa hapa akirusha mdomo akisema mimi ni tasa. Haya. Yeye mwenye
Mali tu mliweka mtoto wangu, mwende mlete. Nadai kumuona by kesho asubuhi. Unaona? Sasa uangalie ni saa ngapi, uangalie tu masaa vizuri, wewe ndio utafute huyo mtoi vizuri. Sawa? Upige hadi ripoti.
Sasa mkishachukua mtoto inawasaidia na nini?
Kwa na mtoto itatusaidia na nini?
Mtoto unasikia? Sisi hatuna mtoi.
Kuwa na mtoto
Kwanza tunamchukua tusaidie na nini? Si ulikuwa umeenda naye?
Yako na amemchukua, mimi najua. Ni bibi yako amechukua mtoto.
Mtoe. Si unajua nyumbani. Enda mtoe mama. Enda mtoe. Your 7-year-old boy.
Wewe. Hatujui mali mtoi yako.
We, hapa hivi ni kunoma guys, my people.
I love.
Hadi hata mi nashindwa nitafanya nini, but I think tuta make sure at least mzee Kwame aingilie ndio atatatua, tutajua mtoto ako wapi, si ndio?
Nataka tu mtoto wangu Sara. Najua ni hao wako nao na wanamchukua ndio niachane na mambo ya mali, na nimewaambia nimeachana na mambo ya mali, wanipe tu mtoto wangu. Hiyo
Unaona, imagine hadi mpaka mwenzako amejisacrifice, amesema hataki mali. Tulikuwa tunakuja kudai hizo vitu but hataki. Yeye kitu anataka tu ni mtoto wake. Unaona? So si mwambie tu wife.
Unatushindia ati kitu anataka ni mtoto wake. Hujasikia tukikwambia tuna mtoto?
All my enemies are suffering.
Eh?
Ambia bibi yako aache madharau. Unaona?
All my enemies
Mwambie aache madharau tu please. Mwenzake ako into
scatter scatter. Wacha nikwambie, mimi nimeitwa tasa. Sijui mimi ni malaya, sijui nini, mimi naye nani careless.
Tafadhali. Nakuomba.
All their plans are scatter scatter. Utadu.
Nakupea kitu yoyote.
Sitaki kitu.
Patie tu mtoto.
I want nothing.
Eunice.
Aki ndawapea kitu yoyote. Jonte, please tu.
Eunice.
Please Jonte, nipeni tu mtoto wangu haki nawaomba.
Unataka
Muone huyu na vile uko na mdomo kubwa, hiyo mdomo imeenda wapi leo?
Unataka nichukue loudspeaker nitangazie kila mtu huku kote nikisema sina mtoto wako.
Haki please tu. Nitawapea, niambieni kitu mnataka. Niambie, niambie unataka nini?
Upige magoti.
Niambie unataka nini? Niambie.
All their plans. Nataka tuimbe, amka tuimbe. All my enemies are suffering.
Aki nipe tu mtoto wangu.
All my enemies are suffering.
Aki niambie unataka nini?
Scatter, scatter, tuimbe, amka.
Nipe tu mtoto wangu. Nipe mtoto wangu we msichana. Ah.
Usijaribu hiyo we malaya wewe. Mimi nilikuwa nimetulizana wewe.
Tunaishi na wewe.
Ona hata bei hapa najikasirisha kasirisha hapo ujinga.
Kumbafu. Unajikasirisha nini?
Wawili mko na yeye.
Nataka mtoi, unasikia?
Unaona vile amefurahi?
Nataka mtoi.
Unajua ungekuwa mwanaume mwerevu ungeona vile amefurahi hivi ni amechukua mtoto.
Skata.
Lakini tunakuanga na uji na makamasi kwa akili, huwezi ona Jonte.
Unaona
Wewe mwenye uko na akili umepoteza mtoto. Look at you.
Huwezi ona. Haya.
Huyu
Nani mjinga sasa?
Una wazazi hukulelewa vizuri.
mwanamke ningekuwa najuaje ati yeye ndo ako na huyu mtoi?
Jonte, please.
Na nimekuwa na yeye.
Tunaishi pamoja.
Give me my kid please.
Tumeishi pamoja.
Niambieni mnataka nini ndawapea.
Huyo mtoto wako nimemtoa wapi? Unajua unanikasirisha wewe. Eh?
Basi malaya.
Anakukasirisha.
Nimekuambia mara ngapi wewe sina mtoi?
Tunaishi pamoja. Mbona huyo mtoto hajamuona? Mimi tena mbona ni kidnap 7-year old boy?
Eh? Mimi kwanza mtoi nilimuona lini? Hiyo siku ya kwanza peke yake.
Nitese.
Nikutese ndo nipate nini?
Tunajua hiyo ndo raha yako.
Mi niko na shamba, niko na nyumba. Nataka mtoto nachukua nipeleke wapi?
Sawa, uko na shamba, uko na nyumba, uko na kila kitu, uko na womb.
Niko na womb naweza zaa, niko na mwanaume, we una mwanaume, sijui una mtoto ndo umempoteza.
Sawa, uko na mwanaume, nipe tu mtoto wangu. Sawa, uko na kila kitu, tu nipe tu mtoto wangu. Nipeni tu mtoto wangu,
Na unajua wewe mwanamke,
We,
mi niende, mi nitawaacha.
bidhi unajua mnani waste time yangu hapa na nafaa kuwa nishaingia shughuli.
mimi ona huyu
Eh? Unakuja kuniambia mambo ya mtoto, akili yangu saa hii haiko huko, inapiga ganji tu. Eh? Mali umeweka huyo mtoto wewe ndio mtoe hapo hapo tu. Mimi sitaki kujua story mingi.
leo hata anavita.
Unaona? Nikitoka mboka na kuja.
All my enemies are suffering.
Nikitoka mboka nitakuja kumcheki. Nikimkosa itakuwa ni mimi na wewe. Sisi wawili hivi. Utajua mimi ni nani.
Na mimi hapa kadogo.
Sasa ni huyu ako na mtoto wako.
Utajua mimi ni Jonte. Wewe endelea tu kusema ni huyu ako na mtoto.
Jonte, si ni bibi yako ako na mtoto, simwambie alete mtoto.
Ako na yeye ndo alimzaa.
Wapi?
Ama mi niko na decision if kama anaona yeye ametaka kuchukua maybe mtoto ale, si waseme tu tujue ako safe.
Yeye ndo alimzaa.
Hapana, kwani mi nimekufa? Mi nimekufa, si mi niko hai.
Itabidi ukufe.
Wewe nikuulize.
Mbona ale mtoto wangu na mi si mi niko hai? Mi niko hai, mi naweza lea mtoto wangu, hakuna haja achukue mtoto wangu mwanamke. Jonte, mi nileteni tu mtoto please. Please nileteni mtoto.
Cheki. Na mimi nakwambia mara ya
Nipeni mtoto, please
Ah, ah, we,
mwisho.
nipeni mtoto wangu.
Eh?
hakuna mtoto tuko na yeye.
Nakwambia mara ya mwisho.
Eh,
Hatuna mtoto. Sawa?
hivyo tu. Ni nini usikii?
Sasa mtoto ameenda wapi?
We don't have your kid.
Ama mmetuma mtu?
Tuambie. Wewe tuambie.
Mlituma mtu?
Tutume mtu afanye nini?
Tumetuma nani?
Mtoto hayuko kwa nyumba. Mtoto hayuko hata kwa cousins wake.
Tumetuma nani? Acha nikuulize. Mimi ulinionyesha nyumba yako?
Eh, hata tunajua aje sasa?
Eh? Ulinionyesha nyumba yako mimi mali unaishi?
Tunajuaje nyumba?
Unataka kusema hujui kwangu?
Babe, kwani ushaenda kwake kama siko?
Mimi ulinionyesha mali unajua.
Alikuja.
Hmm.
Uko na wazimu wewe.
Okay.
Sikiza basi. Eh? Mimi nachukua mtoto nimpeleke wapi? Kitu ya kwanza, suli hiyo miaka yote umeenda na yeye.
Tumfanyie nini?
Si ningekuwa nilishakuja huko nikakuja kumchukua.
Jonte, kama ni mali mnataka niwaachie na niache kuwafuata, mali nimewaachia na nitaacha kuwafuata.
Acha ujinga. Mali gani kwanza? Mali gani unaacha?
Mimi nipatieni tu mtoto wangu. Hiyo ndo kitu imenileta hapa leo Sara. Mimi nataka tu mtoto wangu.
Wewe unamwona wapi? Unamwona nimemficha wapi?
Nakuelewa.
Unaona kama
Hadi mi umenisurprise sana, sikuwa najua kama mtoto wako hayuko. Unaona, I thought maybe tunakuja hapa hivi kuna shamba wameuza ama kuna apartment wameuza, at least tupate ka title deed ama waturudishie hata kitu kama 500,000 tuone kama itaeneza tusaidia.
Ah, in your dreams. Uze shamba.
Mimi sitaki pesa.
We no, we nikuulize urudishiwe we kuna share yako hapo kwani?
Huyu pia ni adui wa maendeleo.
Eh?
Wewe ni enemy of progress.
Mi sijasema eti kuna share.
Kuna share yako hapo.
Hapana, hakuna share yangu hapo na sijasema.
Acha mdomo basi.
Okay, ni sawa, haina shida.
Sasa nyinyi hiyo maneno yenu mimi sitaki kujua. Mali umepeleka mtoto wangu mwende mumlete.
Wewe hata na wewe pia naona kama wewe ndio uko na mtoto.
Please Jonte, please nisaidie.
Wewe toka hapa. Unamshika nini? Unamshika nini?
Jonte, please nisaidie.
Unamshika nini? Unamshika nini? Unamshika nini?
Wewe nimesema niletee mtoi.
Anakusaidia kama nani? Ndio utafute DCI huko.
Sawa?
Mimi ndatoa mtoto wapi? Si mnipe tu mtoto wangu
Wewe unajua mali yako.
Unaona kitu unafanya, ona
Sisi unataka tumtoe wapi huyo mtoto?
tafadhali.
Eunice, mi niko na idea kitu tutafanya hapa hivi, we achana na wao waende. Unaona si mzee yako, mzee Kwame yako ata reveal kila kitu na tutajua everything na mtoto atarudi.
Exactly. Si tuache tuende.
Wacha, unajua huwezi force mtu na kiburi yake, ama
Watanipea mtoto wangu.
huwezi force mtu na kiburi yake.
Nilipea mtoto wangu. Pafu zako.
Mtoto ameenda, nipeni mtoto wangu.
Mtoto mgani?
We mwanamke uko na mtoto wangu.
Wewe ndio ulikuwa na mtoto hizo siku zote, uje niletea mtoto hata nikae na yeye hata siku moja.
Sasa aziniaje?
Mi ameniambia hata sina
Si alikataa
Na si wewe ulikana, si ulikana
wazazi.
kuniletea mtoto?
mtoto airport.
Mi ameniambia hata sina wazazi.
Eh?
Si ulikana mtoto airport.
Hata hivyo si angeniletea.
Hata hivyo ni sperms zake.
Unaona? Hata kama udem hadi wewe mali mlitoana na yeye.
Kwani alijizalisha?
Mimi sijui alikuja na manini, unaona? Eh?
Anakuja tu na mastori sijui za vitu, si saini mtoto mali kutoka kwa mali saini mtoto. Uone ule mtu ana mambo zake.
Si amesema amewaachia. Si amesema ameshawaachia.
Yenyewe hii hata ni maswara surely. Mara mahali sijui
Ametoa nini? Hakuna mali gani?
Na si amesema amewaachia mali.
nyumba. Angetuachia mapema kama angetaka amani.
Mali gani?
Angetuachia mapema. Saa hii I guess it's too late.
Hata we mambo ya kutuachia hakuna mali alituachia hapa. Mali ilikuwa ni yangu. Unasikia? Mali ni yangu.
Hatukatai mali ni yako, but yes mwanaume ndo ana hold hata mkitafuta na yeye.
Acha nikwambie kitu Sara.
Mm.
Mimi jana nilirudi kwa nyumba kama kawaida.
Mm.
Kufika kwa nyumba, mtoto alikuwa tu hapo.
Mm. Mm.
Nikatoka, nikaenda shopping.
Mm. Mm.
Kwa nimeenda supermarket kufanya nini? Shopping.
Mm.
Na nilitake time karibu 1 hour 30 minutes.
Mm. Mm.
So nikirudi kwa nyumba, Jaden hayuko hapo. Mi kumkosa hapo si nikajua ati ameenda kucheza kama kawaida. Mi nikaanza kutayarisha sapa. Saa 2. Saa 2 hajarudi kwa nyumba. Nikasema acha nini nifanye nini?
Kwa ile tu room yenye mlienda kuchukua.
Nimuite. Nikasema acha nirudi, acha niende nimtafute hiyo saa 2.
Mm. Mm.
Hiyo saa 2 nikatoka nje nikaanza kumtafuta.
Mm.
Ai, hayuko. Marafiki wangu wote washarudi kwa nyumba by saa 2. So nikaenda nikigonga gonga nikiuliza, wote wananiambia hawajamuona, hawajamuona.
Mm.
Lakini kuna neighbor wangu ananiambia anakumbuka akiona mwanaume akikuja akichukua nani?
Mm. Mm.
Jaden.
Jaden.
Na ndio maana nasema ni hao wamechukua mtoto wangu. Jua mwanaume ni nani?
Oh, walidescribe by the mm.
Jaden si mtoto mjinga. Jaden si mtu mwenye anachukuliwanga tu na mtu wote anaenda.
Yeah, juu anajua babake.
Juu Jaden aliona huyu si akajua ni babake amekuja, amemkujia.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikasema, nikapiga simu, nikapiga simu. Nikamtafuta, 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 sijampata. Sasa leo Juma saa za kuripoti bado hazijafika.
Mm.
Sasa leo by 5 kama hawatanirudishia mtoto wangu, naenda kuandika statement.
Mm. Mm. Mm.
Naenda kuandika statement na wataleta mtoto.
Na huyo mtu alikuelezea, alidescribe?
Alisema ni mtu mrefu kidogo na ako skinny na amevaa kofia.
Mm.
Na huyu John anapenda kuvaa kofia sana. Kitu kingine nimesema mtoto wangu si mtoto mjinga, hata vile hao wanaongea.
Mm.
Mtoto wangu hata ako na akili kushinda huyu mwanamke. Yeye si mtu mwenye anaweza chukuliwa tu na mtu wote afanye nini aende.
Yeah, ni ukweli.
So ni wewe ndio ulikuja ukachukua. Unaona vile anacheka?
Juu anajua baba yake.
Juu ni yeye alichukua mtoto.
Najua uko na wazimu eh?
Yeah, ni ukweli juu anajua first thing anajua baba yake.
Sasa wewe enda huko sijui uandike statement, uandike paragraph, uandike sentence, uandike full.
Nitaandika. Na watakukujia hata sasa hivi uko na mdomo.
Kia. Oi. Umesema kuna mtu aliona sijui nini eh?
Na siamuite.
Ende amuite ukuje.